Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wadokeze yale ambayo yameweza kujiri kutoka ikulu kuu ya Kenya, yaani State House, mahala ambapo William Samoei Ruto ameweza kuchukua dictatorship. Mawaziri wameweza kulalamika kuhujumiwa ama ukipenda kunyanyaswa na utawala wake Bwana William Samoei Ruto na baadhi ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi upande wa State House, kwa kile ambacho wanasema kwamba maamuzi fulani yanafanywa kuhusiana na wizara zao. Mfano, wizara ya usalama ya wa ndani ambayo inaongozwa naye Kithure Kindiki. Unapata kwamba Kithure Kindiki kipindi ambapo yeye amerelax kwake, anakuta tu habari ambazo zinasema kwamba Kithure Kindiki ameweza kufanya mabadiliko, ishara kwamba kuna watu ambao wako State House, mtazamaji wangu, ambao wanashirikiana na Bwana William Samoei Ruto kufanya maamuzi bila ya kuweza kushirikisha mawaziri hawa, na hivyo basi mawaziri hawa wameweza kupiga kamsa. Yaani wanasema kwamba wananyanyaswa, wao ni mawaziri tu kwa jina, lakini maamuzi ambayo yanafanyika katika wizara zao, uteuzi ambao unafanyika katika wizara zao, ule uachishwaji kazi wa wafanyakazi katika wizara zao, maamuzi hayo yanafanyika kutoka upande wa State House. Na ndio maana umekuwa ukiona uteuzi mwingi ambao unahusiana na kabila mbili hapa nchini ama kabila moja hapa nchini umeweza kujaa katika wizara nyingi, parastatals nyingi hapa nchini. Kumbe sio mawaziri, mtazamaji wangu, wanafanya uamuzi. Karibu niweze kukufichulia wale ambao wanafanya maamuzi kuhusiana na jinsi ambavyo wizara fulani zitakavyoongozwa, kuhusiana ni nani ambaye ataweza kuteuliwa katika wizara fulani, kuhusiana ni pesa ngapi ambazo Wakenya wataweza kutozwa katika wizara fulani. Jina langu jinsi ambavyo nilikufahamisha, nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali, kile ambacho nakuomba kama wewe ni mgeni, weza kupiga subscription, alafu ukipiga subscription alafu bonyeza kengele, bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ili kuweza kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia hewani. Mtazamaji wangu, kipindi ambapo natusemeza, ni matumaini yangu na ni maombi yangu kwamba utaweza kutujuza eneo ambalo ulipo. Sikiliza, mawaziri ni mawaziri jina tu, yaani jinsi ambavyo nimekuambia. Mfano, unakuta kwamba unaitwa waziri, lakini kazi zote ambazo zinafanywa katika wizara yako unakuta kwamba zinaamuriwa kutoka upande wa State House. Wizara fulani itafanya uteuzi fulani, watateua watu fulani. Wizara fulani watajaji Wakenya pesa fulani. Unanielewa? Hiyo ndiyo sarakasi ambayo iko katika utawala wa Kenya Kwanza, na hawa ni mawaziri by the way wameweza kupiga kamsa na waliweza kupigia Taifa Leo gazeti hapa nchini, wakaweza kuambia bwana, chini ya utawala wa Bwana Ruto tunanyanyaswa, jaribu kutundika hizi habari katika kurasa zenu ili Wakenya waweze kujua, na mimi nikaona ni vizuri nikujuze. Mawaziri wanadai hawashirikishwi kufanya maamuzi ambayo huishia kuchapishwa kwenye gazeti bila ufahamu wao. Nasikia mawaziri walalama kuhujumiwa Ikulu. Ha? Ni akina nani hao ambao, mtazamaji wangu, wana usemi katika serikali ya Bwana Ruto ambao wanafanya maamuzi badala ya mawaziri kufanya maamuzi yao? Na ni akina nani hawa ambao wako huko Ikulu kuu ambao wanafuta watu kazi bila hata mawaziri kujua? Hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia. Mawaziri wa serikali ya sasa walalamika kuhusu wamepoteza udhibiti wa wizara zao, wakidai kuna watu fulani wenye ushawishi katika Ikulu wanaofanya maamuzi muhimu kuhusu wizara zao bila ya kuweza kushauriana nao. Kitu ambacho nimekuelezea, unakuta kwamba kama hizi pesa ambazo waliweza kubadilisha. Do you know that kuna hizi pesa ambazo waliweza kubadilisha kwamba kama unataka kukata pasipoti, ile pasipoti ndogo ya 4500 waliweza kuihamisha mpaka, waliweza kuongeza mpaka 7500, 7500. Kama unataka Cheti cha kuzaliwa yaani birth certificate utoe shilingi 500. Kama wewe ni Mkenya na uko na mke wako Mkenya lakini mko ng'ambo Canada, Marekani, mkazaa mtoto, mkirejea hapa nchini muweze kulipa 1 million ya mtoto yule kuweza kumsajili kama citizen wa Kenya. Kumbe maamuzi yale hayakuweza kufanywa na Bwana Kithure Kindiki na wizara yake ya usalama wa ndani, bali maamuzi yale yaliweza kufanywa kutoka State House, wao wakakuja kuitisha sahihi peke yake. Ni akina nani hao ambao wanafanya maamuzi haya eh? Kumbe hawa watu wanataka kucontrol mpaka wizara alafu wa control mpaka wa Kenya. Sikiliza, wanadai hawashirikishwi katika maamuzi kama hayo ambayo huishia kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali bila ufahamu wao. Unanielewa? Baadhi ya maamuzi hayo yameibua malalamishi kutoka kwa umma. Notisi ya hivi punde iliyoweza kuzua mjadala mkali katika ngazi za juu serikalini ni ile iliyoweza kuchapishwa mnamo tarehe 6 Novemba kutangaza kuongezwa kwa ada zinazotozwa huduma kadhaa zinazotolewa na idara ya uhamiaji wa huduma za raia. Tangazo hilo lililoweza kutiwa sahihi na yeye waziri wa usalama wa ndani Bwana Kithure Kindiki liliongeza zaidi ya marudufu ada za huduma kama vile maombi ya kitambulisho cha kitaifa, cheti cha kuzaliwa na pasipoti. Swala hilo lilizua joto katika wizara hiyo kiasi kwamba maafisa wote wakuu ambao Taifa Leo Jumapili iliweza kuzungumza nao wakaweza kujitenga na tangazo hilo. Unasikia? Kithure Kindiki pamoja na katibu mkuu katika wizara ya usalama wa ndani wameweza kujitenga, wakasema kwamba wao hawakuweza kuongeza hela zile. Ni akina nani hao ambao wanabebea mawaziri akili? Ni akina nani hao upande wa State House ambao wanawanyanyasa wa Kenya? Yaani mtu tu yeye anaamka kutoka kwake, anaendesha gari yake kwenda State House kwenda kuita William Samoei Ruto na kumpotosha akimwambia kwamba tunataka kuongeza pesa fulani, tunataka kunyanyasa Wakenya kiasi fulani, bila ya mawaziri kujua. Nani yule anajua ama anakumbuka yule msimamizi wa mawasiliano katika wizara ya uhamiaji, wizara ya mambo ya kigeni pamoja na afisi ya Musalia Mudavadi. Kuna yule ambaye alikuwa anasimamia sekta ya mawasiliano aliweza kufutwa kazi baada ya kuweza kutofautiana naye Bwana Felix Koskei ambaye anafanya nini? Ni mkuu wa utumishi wa umma. Bwana Felix Koskei aliweza kufutwa kazi kwa sababu yeye ndiye anasimamia jinsi ambavyo watu wanachaguliwa, jinsi ambavyo watu watafutwa kazi na uwezi kupingana naye. Yeye ndiye anasimamia jinsi ambavyo afisi fulani itakaa wapi, afisi fulani itapewa mamlaka fulani, na ukipingana naye unafutwa kazi. Jinsi ambavyo yule aliweza kufutwa kazi baada ya kuweza kukorabishana na Bwana Felix Koskei. Na nielewa. Hivyo basi kuna watu ambao wanabebewa akili katika serikali ya Bwana William Samoei Ruto, na mtu ambao umeweza kusikia wa kwanza anabebea watu akili ni nani? Ni huyo huyo mwenye nimeweza kukuambia, Bwana Felix Koskei. Yeye ndiye anapotosha William Samoei Ruto kwamba tufanye hili, tuongeze pesa fulani. Na nielewe mtazamaji wangu, chini ya utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, idara ya government printer ilisimamiwa na afisi ya rais katika jumba la Harambee. Serikali ambayo ilikuwa imejipanga kabla kitu fulani hakijaweza kuchapishwa kwenye gazeti la serikali, lazima Uhuru Kenyatta angepitia aone kama iwapo hichi kitu kitamnyanyasa Mkenya wa kawaida. Akishapata kwamba akiwezi kikamnyanyasa Mkenya wa kawaida, Uhuru peke yake ndiye anapeana directive, chapisha hilo sasa. Lakini katika utawala huu idara hiyo ya government printer iliweza kutolewa upande wa afisi ya rais, ikachukuliwa katika afisi ya msimamizi ama mkuu wa utumishi wa umma Bwana Felix Koskei. Kwa hivyo ukiona tu maamuzi yoyote ambayo yameweza kutolewa State House, hata kama yameweza kutiwa signature ya Bwana William Samoei Ruto, ni Bwana Felix Koskei ameweza kufanya. Unataka kuhakikisha hilo? Sikiliza. Lakini chini ya utawala wa sasa wa Rais William Samoei Ruto, idara ya government printer imeweza kuhamishwa hadi Ikulu na kuwekwa chini ya usimamizi wa mkuu wa utumishi wa umma Bwana Felix Koskei. Ni nini ambacho niliweza kukuambia?
Uchapishaji wa matangazo katika gazeti rasmi la serikali ni jukumu la afisi tendezi ya Rais William Samoei Ruto kulingana na agizo la Rais Novemba 2 mwaka 2023. Tulipomfikia kwa njia ya simu Bwana Felix Koskei alikataa kujibu swala hilo Taifa Leo Jumapili kuhusu kutwaliwa kwa mamlaka ya mawaziri kwa kuweza kufanya uteuzi na pamoja na kuweza kufanya uamuzi. Baadhi ya mawaziri waliongea na Taifa Leo wakaweza kuomba majina yao yaweze kubanwa na wakaweza kukiri kwamba wanakabiliwa na wakati mgumu kulinda mamlaka yao kwa kufanya uteuzi huru katika bodi za mashirika yanayosimamiwa na wizara zao. Mawaziri hao waliodai kuwa watu kutoka nje wanaingilia kushawishi na kuweza kuamua watu wa kuteuliwa kusimamia mashirika ya serikali na hata kufutiliwa mbali kwa uteuzi. Sitaki tuendelee kwenda chini manake mimi nishasoma hili. Lazima niweze kusoma kitu ambacho na kumegea. Nasikia wao wanatuambia kwamba katika uteuzi wowote ambao unafanywa katika serikali lazima Bwana Felix Koskei aweze kusema kwamba huyu apite, huyu hapana. Yaani unakuta kwamba mawaziri hawana uhuru wa kufanya kazi zao, kwa sababu mtazamaji wangu, kila waziri ako na wizara yake. Mfano kama Kithure Kindiki anaweza akafanya maamuzi yake yenye anaona kwamba hayawezi yakanyanyasa Mkenya kwa kuweza kushauriana na Bwana William Samoei Ruto. Lakini sasa badala ya kushauriana na Bwana Ruto, wamechukua majukumu ya Ruto kuelekea kwa Bwana Felix Koskei. Kwa hivyo lazima upatane na Koskei umshauri kwamba katika wizara fulani nataka kufanya uteuzi fulani, akwambia okay, basi leta ile orodha ya mawaziri ama ya wale wafanyakazi ambao unataka kuteua. Ukichukulia Bwana Felix Koskei ataangalia yale majina akwambia huyu apite, huyu hapana, huyu apite, huyu aende nyumbani. Hilo ndilo chapisho la Taifa Leo wameweza kutueleza hapa. Hata ukiweza kuona watu wameweza kuachishwa kazi kutoka sekta mbalimbali za serikali kuu, ni Bwana Felix Koskei ameweza kufanya nini? Ameweza kusababisha hayo. Kumaanisha Bwana William Samoei Ruto aliweza kuchagua mawaziri wakawa ni mawaziri jina tu, lakini hawana mamlaka ya kuweza kuhakikisha kwamba maybe wizara yako wewe Kithure Kindiki fanya maamuzi fulani, wizara yako Bwana Moses Kuria fanya kitu fulani, wizara yako Bwana Musalia Mudavadi utafanya kitu fulani. Na nielewe mtazamaji wangu, hilo ndilo limeweza kufanya watu ama mawaziri hawa kulalamika. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu, baada ya mawaziri hawa kubebewa akili sasa? Yaani hawawezi wakasafiri bila ya Bwana Felix Koskei kukubali. Hawawezi wakafanya uteuzi bila ya Bwana Felix Koskei kukubali. Hawawezi wakasonga kutoka hatua moja kuelekea nyingine bila ya Bwana Felix Koskei kukubali. Na tumeweza kuelezewa kivipi mtazamaji wangu kwamba juzi kati ule uamuzi ambao uliweza kufanywa na Wizara ya Usalama wa Ndani kwamba pasipoti zimeweza kuongezwa bei, kitambulisho mwanafunzi ambaye atakuja kumaliza shule aweze kulipa 1000 ili kuweza kusajiliwa. Alafu yule ambaye ameweza kupoteza kitu ambacho kinaitwa ID card, ukitaka kurenew lazima utoe 2000. Kama umeweza kupoteza passport yako ama ukipenda cheti cha usafiri lazima ulipe 20,000. Sio mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki ndiye aliweza kushirikishwa kwenye mazungumzo yale. La, mtu ambaye aliweza kufanya mazungumzo yale ni bwana mtu mwenye aliweza kufanya maamuzi yale ni Bwana Felix Koskei. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ningependa niweze kupata wazo lako la maoni, alafu kisha tuweze kusonga mbele. Je, unaona kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kuleta kitu ambacho kinaitwa dictatorship katika mawaziri wake? Unaona ameweza kuleta dictatorship kwa sababu unaona kwamba hawa watu hawafanyi maamuzi, lakini wanafanyiwa maamuzi. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.